Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Karibuni sana wasanii.
Yo, Ali, kuna wageni wako kutoka Kenya.
No.
Kuna wageni kutoka Kenya.
No. Yes.
Tunaomba ku acknowledge hao wageni.
Sawa, ndugu zangu wao, hiyo ni familia yangu ninapokuwa Tanzania hata Kenya. Kuna Eric Wangosh, kuna ndugu yangu mwingine pale jina lake kidogo limenitoka.
Okay. KRG the Don.
KRG the Don. Hao yule KRG the Don ni msanii, ni mwanamuziki, amekuja kunisupport. Simama kakaangu akuone. Simameni. Pigeni makofi. Msanii mzuri tu. Lakini kama ilivyo ada, soko la East Africa kutoboa ni kazi kweli yani. Hiyo iko wazi. Ila kama unafanya muziki mzuri unatoboa. Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Pana Shishi Boy.
Na tutasapoti muziki wa Kenya, Uganda, Afrika nzima, dunia kwa ujumla. Yeah, lakini hapa ni nyumbani. So nawaleta wasanii wa Kings waje kuwaburudisha kidogo.
Hey.
Stopisha DJ, stopisha DJ.
Asa mambo bado.
Subiri basi. Vipi kaka? Mzima? Huyu anaitwa K2GA. Huyu ni K2GA. Anamleta sasa Vanillah. Mheshimiwa huyu Vanillah. Piga mziki, piga mziki. Basi, basi, basi. Mzee wetu Kikwete, mzee Kikwete huyu bwana ni Vanillah. Huyu anaitwa K2GA kama hivyo, haja na kanzu. Kama ulivyomuona. Huyu ni Vanillah, msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika sanaa yetu hii ya muziki, na anajitahidi na anajuhudi kweli kweli. Ananifundisha kitu katika kupromote muziki wake. Siku moja bwana alishoot video amepanda lori. Anarekodi tu video clip tu ya kupost. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa shida sana kupromote muziki wetu. Tunahitaji influencers kama wakina Doto Magari. Nimekuona kakangu umekuja kunipa mpunga mwingi sana. Simama mheshimiwa kuone. Huyo ndo mtoto wa mama Kizimkazi. Umeona bana? Na hapa hivyo. Sawa. Tunatumia nguvu nyingi kupromote muziki wetu kwa sababu kwanza vipaji vimeongezeka. Alafu kila mtu anataka nafasi. Alafu la pili unatakiwa kuwaaminisha watu kwamba uko serious, lakini pia ubunifu wa kasi unahitajika katika kupromote chochote sasa hivi, sio tu muziki. Lazima uwe creative ili uweze watu waweze kukupa masikio, akili yao kuconcentrate na wewe. Huyu ndio anatufundisha katika hilo. Vingine punguza shekhe. Haya, namleta kwenu kaka Tommy. Huyu anaitwa TommyFleva. Mheshimiwa, huyu anaitwa TommyFleva. TommyFleva. Huyu ndio TommyFleva mheshimiwa. Mheshimiwa Nape, mheshimiwa mgeni rasmi. Wakati umetoka nilikuwa nishafanya introduction. Yule aliyovaa kanzu kule nyuma. Kidogo mheshimiwa muone. Huyu anaitwa K2GA. Kuna nyimbo moja ili hit sana inaitwa Ndombolo ya Kings. Ndio tutakuimbieni hapa leo sasa hivi. Na huyu hapa anaitwa Vanillah, msanii mpya lakini sasa hivi anafanya vizuri, watu wamempa support na wanaendelea kumsupport. Huyu TommyFleva pia naye tulianza naye, aliimba nyimbo yake moja inaitwa Umkwano. Atawaimbia pia leo hapa. Bado mmoja wa mwisho huyo ndugu wangu anayenifuata. Umechungulia, umesalimia wewe. Alright. Huyu Abdukiba ndugu wangu anayenifuata baada ya mimi. Makiba alituzaa sisi wanne. Na watoto wengine pia. Watoto wengine wa mama yetu wa kambo. Mdogo wetu mmoja yuko pale anaitwa Faraji.
Baba yangu alikuwa na wanawake wawili. Naam. So huyu ni Abdu Kiba, mdogo wangu ananifuata, lakini pia naye ni msanii. Yeye almost mkongwe naye, lakini sijui vitu gani anataka kufanya. Ila tumeimba nyimbo pamoja. Naomba tuperformia sasa hivi hapa. Thank you so much. DJ tupe.